Bwana, tumempata Juma Lokole kwa ajili ya kufanya naye exclusive interview. Ana mengi sana ya kuzungumza. Tunafahamu kuna vingi sana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hii imekuwa ni nafasi nzuri kwetu kuipata hii exclusive na Juma Lokole tumemtembelea mpaka mtaani kwake. Tutatoka afu tutapiga naye stories nyingi. Nataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Zari na Diamond Platnumz sasa hivi, biashara zake na vitu vingine kama hivyo. So tuko na Juma hapa. Juma, njoo ndugu yangu kutupige story bana. Juma huyu hapa bana, exclusive kabisa. Juma Lokole, vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Shwari kwema?
Shwari.
He. Bwana we, mambo ni mengi sana mjini sasa hivi. Mambo ni mengi sana. Kama Instagram imechafuka hivi. Kumekuwa kuna vingi vinazungumzwa, vingi vinaendelea, lakini mimi ningependa tuanze mbali kidogo. Umekuwa ni mtu wa biashara tofauti tofauti, mchele, ambassador wa makampuni tofauti, lakini sasa hivi tunaona kama hamna vile vitu vile. Imekuwaje, biashara zako zinaenda vipi?
Kwa biashara sasa hivi nimestop kidogo kwa sababu ya corona ilizingua zingua hapa kati. So nikataka kubadilisha biashara. Unajua katika usikurupuke wafanya biashara, sisi tulikurupuka tu, vitu vingine sio fani zetu. Tulikurupuka kuona fulani anafanya vizuri kwenye soko, kumbe hatukujua kama wale wenzetu walishawekeza katika mashamba. Biashara kama ile ya mchele inatakiwa uwe na shamba lako hata kama ni la kukodi. Yes, kwa sababu ukisema tu ununue uletewe na hawa maagent nao wanataka pesa. Kwa hiyo unajuta unapoteza pesa nyingi bila kupata faida. So nikasema nibadilishe biashara, nisafiri. Basi na corona ikatustop.
Watu wa karibu wanasema Juma alikula mtaji bana wa biashara yake ndio maana ikafa.
Hapana, sijawahi kula mtaji. Mpaka leo pesa ya mchele ipo. Ya, pesa ya mchele ipo, sema najazia jazia. Mipaka ikifunguliwa huku na ndege zikiruhusiwa, basi kila kitu mtaona Juma anarudi tena katika level yake ile.
Sasa mpango wote wa kuweka labda pesa yako kwenye mpunga, kwa sababu umekuwa ukifanya biashara ya mchele, mashamba kama ambavyo tunamuona Masanja anafanya vile, una mpango wote wa namna hiyo?
Kwa sasa hivi hapana. Kwa biashara ambayo nataka kwenda kuianzisha ni biashara ambayo na imani itakuwa nzuri kwangu na itanipa manufaa zaidi. Kwa sababu mimi pia muda huo nitafute umbea, muda huo niende mashambani huko nikapambane na mama watu, mwisho ni wachambe bure huko pasipokuwa na sababu maalum. Aka wenye fani hizo tuwaachie tu waendelee na biashara hizo.
Sasa hivi tunaona umejiengage sana Wasafi FM, ndicho ambacho kinamfanya Juma aishi mjini vizuri sasa hivi kuliko Mbeya.
Ni kweli. Ni umbea pia, kwani Wasafi nipo kwa ajili gani? Sina taaluma ile, sijasomea mie. Ni umbea ndio umeniweka pale. Na Watanzania wengi wanapenda umbea, basi wanapata kile wanachokitaka.
Imekuwa ni rahisi zaidi. Sawa sawa. Bado tunaona kumekuwa kuna maneno maneno kuhusiana na hivi vyombo vya habari ambavyo mpo, hii competition ambayo inaendelea kwenye vyombo vya habari Wasafi FM, EFM, Sweet Clouds, mnafurahishwa nayo fresh kabisa nini?
Kwa mimi naona ni nzuri kwa sababu inaleta chachu katika biashara. Alafu pia inakufanya wewe ambaye umelala pia unaamka. Unadhani mabosi pia watakuwa wanawahimiza wafanyakazi wao kufanya kitu ambacho kilicho bora zaidi. Kwa upande mwingine ni nzuri. Kwa biashara ni nzuri kama inaruhusiwa, lakini na taasisi ambayo inatakiwa kufanya hivyo, kutoa hayo matokeo kwamba chombo hiki kinaongoza chombo hiki cha pili, kama inaruhusiwa, lakini ni safi. Kama hairuhusiwi si nzuri.
Juma kuonekana na Kusa ambaye anafanya kazi Clouds, pia wewe unafanya kazi Wasafi FM. Sawa, ni kitu ambacho kimewakutanisha cha kikazi na mnapata pesa pia. Hii iko vipi kwa upande wenu? Nyinyi watu ambao mnazungumza vile vinavyotajwa kuwa ni ugomvi, zipo kweli labda between wewe na Sudi Brown na vitu vingine?
Sudi mimi ni mtu wangu ambaye Sudi tunapiga story vizuri, tunaongea, tunacheka. Kwisa mimi na yeye pia hivyo tumekutana katika mazingira ya kazi. Mimi nafanya kazi hata na chizi. Mimi ukishanipa makaratasi yangu, ili mradi tu namba yangu, namba za benki zinasoma pale vizuri. Wewe tukimaliza pale, wewe kunja kulia, mimi nikunje kushoto. Yes, tukutane kazini, turekodi, tuwape kazi zao, maisha mengine yaendelee. Tofauti zako, tofauti zangu na vyombo vyetu ambavyo tunafanyia kazi vibaki kuwa hivyo. Yes, kila mtu abaki katika mipaka yake. Tofauti na hapo, pesa ndo kila kitu ndugu yangu. Na wao wenyewe wanafanya hivyo kwa sababu pesa ndio imewagombanisha, si kitu kingine.
Watu wamekuwa wakihoji pia, unaongeza sana sifuri kwenye mshahara ambao unalipwa na vitu vingine kama hivyo. Mshahara ambao unalipwa Juma sio huo ambao anatutajia au ambao anatuambia.
Mshahara no, mimi sijawahi kuweka mshahara wangu wazi kwamba nalipwa kiasi fulani, lakini wakumbuke ya kwamba mimi sijajipeleka pale Wasafi. Mimi nimepigiwa simu, nilikuwa nafanya kazi Clouds Plus.
Nimepigiwa simu, nimeenda pale, nimesaini mkataba, kwa hiyo fungu langu nalijua mimi na bosi wangu kwamba Juma nalipwa kiasi. Kwa hiyo ninacho kama nilikitaja basi ndio hiko ninacholipwa. Ya basi Juma asingekuwa hivi Juma, kila siku anabadilika pasipokuwa na kujituma na kazi na mshahara wangu kuwa mzuri.
Unafanya kazi na Swahili Flix, Wasafi hawaoni noma, lakini ikitokea offer fulani hivi kubwa kidogo ya hii ambayo umeipata, media tunajua ziko nyingi sana. Sasa hizi Majizo pia amekuwa ni mtu wa kuweka sana pesa. Uko tayari ku move from Wasafi kwenda media nyingine?
Kama ni pesa nzuri, kama pesa nzuri basi nitamuaga bosi wangu vizuri. Kikubwa ni kuondoka kwa amani, kwa sababu mimi ninachompendea Diamond ni mtu ambaye muelewa, anajua kabisa vijana sasa hivi wanatafuta maisha. Kama yeye alivyokuwa mpambanaji, basi anatafuta maisha yani anahakikisha kwamba natoboa shimo hili kuwe kuna pesa. Yeye afanyi kitu ambacho hakimuingizii pesa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama atakuja na fungu zuri, basi ama hakika nitaenda, nitafanya, lakini mradi tu niondoke kwa amani na nipe baraka zote kama bosi wangu, kama nilivyoondoka Clouds Plus, basi hivyo pia ndio nitafanya Wasafi.
Sawa. Nimefurahi pia kuona combination yenu nzuri na Dida, safi sana, mnafanya kitu kizuri sana. Turudi kwenye ambacho kinaendelea mjini sasa hivi. Ni kubwa sana hili kwa sababu trend sasa hivi ni Zari, Tiffah, Nillan, Diamond, Mama Dangote. Ulikuwa unaifahamu safari ya Zari kuja Tanzania muda gani, au pia ilikuwa surprise kwako kwamba Zari analeta watoto Tanzania kwa Diamond?
Kabla ya Zari kuja, yani uwepo wake kuja Tanzania, nilikuwa naongea, ni mtu ambaye nilikuwa naongea sana na Zari WhatsApp. Nilikuwa nawasiliana naye sana kwa sababu pia ICU tulitakiwa kwenda kufanya naye interview exclusive kule South Africa. Yes, sema lockdown zile, mipaka kufungwa fungwa ikawa tatizo, changamoto kidogo. Kwa hiyo Zari alivyotaka kuja akaniambia hivi, Juma, mimi nakuja kama ni interviews na kila kitu tutafanyia Tanzania. Nikasema mbona nimemsikia Diamond anasema watoto ndio wanatakiwa kuja Tanzania, sio wewe mama, wewe upo busy na kazi. Akasema no, watoto dada wa kazi hawezi kuwaleta Tanzania. Mimi nitajipa off kwa sababu ofisi ya kwangu mwenyewe. Nitawaleta wanangu, kurudi nitarudi nao. Kwa hiyo kweli amekuja, basi imekuwa nafuu pia kwetu sisi.
Okay.
Kwa hiyo ujio wake nilikuwa na ufahamu kabla ya
Sawa sawa. Imekuwa ni story fulani hivi kubwa sana mtandaoni. Unahisi kwa nini Zari kuja Tanzania kumletea Diamond watoto imekuwa ni a talk of town all over? Yani hata mtu akifanya kitu fulani hivi kingine hakisikilizwi au akiangaliwi au nani?
Nyota, nikwambie kitu, nyota, Zari ana nyota kali bwana. Twende mbele turudi nyuma. Zari ni mwanamke mmoja ambaye ana ushawishi. Yaani ambaye anaweza akasema kwamba kaigeuza usiku kwa mchana, pia inawezekanika vile vile. Yes, akaisimamisha. Zari ni mwanamke wa kwanza kabisa wa Tanzania tukasahau kama kulikuwa kuna wapinzani kutaka kufanya maandamano. Inabidi tumshukuru pia kwa hilo. Zari katusaulisha maandamano. Zari katusaulisha kama network Tanzania inasumbua sumbua. VPN pia nayo imesahaulika kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru. Zari ana nyota ya ajabu bwana, asikwambie mtu. Zari ni mwanamke kwamba akija hapa lazima ushtuke. Tofauti na hizi wanazojiita pisikali za Tanzania, pisikali ambazo kila siku zinashinda shinda kwenye mabaa kama paka. Hazijipigania, hazijielewi. Pisikali zinagongea bia. Pisikali wanapokezana bia, unajiita pisikali, una akili wewe. Pisikali unakaa chumba kimoja, unajisaidia kwenye bakuli usiku, unaogopa kwenda chooni, wewe pisikali gani wewe? Kwa hiyo Zari ni mwanamke hodari, ni mwanamke mwenye ushawishi.
Ndio maana tuliona pia unamsema sana Tanasha kwa sababu wewe kuwasiliana na Zari.
Unajua mimi nasemaga ukweli. Mimi simsemagi kweli. Simsemagi mtu amini. Nalolitoa ina maana lina ukweli ndani yake. Mimi simsemagi mtu, ninasema. Kwa hiyo ukipaniki basi kweli wewe tabia unayo. Mimi sijamsema mtu, mimi panapo kumsifia mtu napomsifia, namsifia. Alipo bosi na mimi nipo ndugu yangu. Kila mtu anatetea ugali.
Unalinda ugali wako?
Wewe nalinda ugali wangu tafadhali we.
Okay. Sawa, watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana. Zari amefika Bongo, sawa. Ndo mwanzo wa kurudisha mapenzi na Diamond, lakini watu wamehoji pia sana, Zari alilala wapi? Alilala na Diamond au alienda kulala sehemu nyingine? Kwa sababu stories zimekuwa nyingi, hawa ni watu ambao hawako sawa, lakini familia ndo inawaunganisha, yani inamaanisha watoto wao.
Hakuna wewe kama mimi nikisema no basi hiyo familia yangu nayo itaniunga no tu. Umeelewa vizuri? Zari alilala pale pale Mbezi, Zari alilala chumba kimoja na mzazi mwenzie.
Wewe.
Watoto wana chumba chao. Unajua Mbezi nyumba kubwa sana. Kabla hata Tiffah kufika, wana sehemu yao kabisa imeandikwa Princess Tiffah and Nillan. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wana sehemu yao, walilala huko. Sasa ukiniambia Zari alilala sehemu nyingine, hapana, haiwezekaniki. Uongo, Zari alilala mule ndani, Zari alilala mwenzie.
Kwa
Haya, nyumba ina sebule nyingi sana. Kuna 1, 2, 4. Sebule zipo 4. Kwa sababu hapo 4 nimeunganisha na watoto. Watoto wana sebule yao pia.
Kwa hiyo Diamond ametengeneza mazingira fulani hivi mazuri ambayo watoto wake wanaishi kifahari sana.
Ndio inavyotakiwa msanii kuishi vile. Sio unaishi kiujanja ujanja, msanii ueleweki. Uja umepanga, hujapanga. Basi hata kama umepanga nyumba ishtue basi. Sio umo ofisi, umo unaishi wewe. Jamani umekuwa kunguni. Jambo baya hilo.
Okay.
Sio chumba cha nguo peke yake. Chooni pia kuna flat screen. Sio bora bora za Kichina zile. Ni brand kabisa. Ukiangalia screen kweli. Una TV ya chogo tena jamani. Wale majirani zetu tushasahau. Majirani zetu wanatumia hizo TV. Kwa hiyo mpaka chooni, umeelewa? AC mpaka chooni. Unaburudika. Maana kitendo cha kwenda chooni bwana unaenda kustareheka, sio kwenda kukunja sura. Unashika simu, unaangalia mandhari, kuna pale cable, unasoma gazeti. Hivyo safi kabisa.
Salama ameonyesha kumuuliza Diamond, umerudisha majeshi au ni watoto tu wamekuja kukusalimia? Mimi nataka kufahamu Diamond, Zari ndo mwanamke ambaye yani anaisumbua akili yake kwamba huyu ni mwanamke ambaye sikupaswa kumwacha, huyu ni mwanamke ambaye napaswa kuwa naye kwa kipindi hiki.
Unajua katika maisha hata vikombe vinagongana. Yes, vinagongana, tofauti zinakuwepo. Kwa hiyo Zari na Diamond kuachana ama kutengana ilikuwa labda Mwenyezi Mungu ndo amepanga iwe hivyo. Yaani haipingiki. Ilikuwa hivyo, lazima wagombane, wafanye nini, lapsha lapsha za hapa na pale zipo kwa sababu wote ni mastaa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku wamepatana, ni hawa hapo wamerudi. Huwezi jua Mwenyezi Mungu anaweza akaleta shani yake na mambo yakawa sawa, lakini kwa Diamond, acha tumsikilize Diamond. Kama atamuoa Mama Tiffah, atakuwa na Mama Tiffah, itapendeza zaidi. Kama atakuwa na jimbo lake jingine pia itapendeza zaidi.
Mmegoma kutuambia bwana ukweli, kwa sababu ndo tumeambiwa ni hivi karibuni, na dalili ya mvua ni mawingu tunaambiwa. Kuona huku kupatana kwa Diamond Platnumz na Zari, basi tunaona kama kuna dalili nzuri ya wao kurudi pia kuwa pamoja.
Diamond sasa hivi kuoa hapana, mimi simshauri Diamond kuoa kwa sababu ana vitu vingi, lazima upiganie mziki wa Tanzania. Yeye ndo mkombozi wetu. Sasa akishaingia kwenye majukumu ya kuoa tena, ya kuwa na familia, mipaka mipaka hii, kaenda huku South Sudan, mara kaenda huku, mara kaenda huku.
Juma anamkataa Mama Tiffah bana.
Simkatai, si kama si mwanamke, kwamba si kama mwanamke bora ama vipi, no, hapana. Ila kwa sasa hivi Diamond kuoa bado.